Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Hapa ni Ndugu Kitu, mtaa ambao umejaa nyumba nyingi za kifahari zikimilikiwa na watu mashuhuri. Hatukuja kusifu ufahari wa mji huu, bali kadhia na madhila yanayozunguka mtaa huu, na leo tunaangalia uchafuzi wa mazingira unaoleta shida kwa baadhi ya wakazi wa mtaa huu na wapita njia. Katika eneo hili lenye ukimya kumejaa hofu na mashaka katika kulinda uhai wa viumbe hai, binadamu na wanyama. Tumeshuhudia eneo lenye shimo lilojaa maji machafu na takataka. Uwepo wake umeanza kuleta vilio visivyosikika. Ni eneo lililogeuzwa dampo, si kwa mapenzi ya Mungu, bali kwa uzembe wa binadamu unaotokana na uchimbaji ovyo wa mchanga, kutupa taka na kutuama kwa maji. Kulingana na ukubwa wa shimo hili, hatua za dharura zikiwemo ufukiaji au kuwekewa uzio au alama za tahadhari zinapaswa kuchukuliwa ili kuepusha madhara yasiyotarajiwa. Shimo hili limekuwa likitumika vibaya, huku likiendelea kuwa tishio kwa maisha ya wananchi wanaoishi jirani nalo. Shimo hili lipo karibu kabisa na majumba ya watu na ni njia ya kupita watoto na uwanja wao kuchezea. Lakini badala ya kuleta furaha kwa watoto hao, limegeuka mtego wa umauti ya watoto hao. Ni hivi karibuni tu kumetokea msiba usiotarajiwa ambapo mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 alitumbukia ndani ya shimo hili la maji na kupoteza maisha yake. Kifo hiki si tu kuwa kimeacha pengo na majonzi kwa familia, bali pia maswali yasiyo na majibu. Ni nani aliyeruhusu mchanga kuchimbwa katika eneo la makazi bila kuchukua tahadhari za usalama? Kwa nini shimo hili limeachwa wazi kwa muda mrefu licha ya hatari iliyo wazi? Je, ni lazima kwanza mtoto afe ndipo uwajibikaji uanze? Uchimbaji ovyo wa mchanga si tatizo la mazingira pekee, bali ni tishio la moja kwa moja kwa uhai wa binadamu. Ni ukatili wa kimya kimya unaolipiwa na watu wasio na hatia, hususan watoto. Ushauri wa mashimo yote yaliyoachwa wazi yafukiwe mara moja. Pili, wahusika wa uzembe huu wachukuliwe hatua za kisheria bila upendeleo. Tatu, mifumo madhubuti iwekwe kudhibiti uchimbaji wa mchanga ili kulinda maisha ya wananchi, mazingira kwa ujumla. Sababu maendeleo yasiyo na usalama si maendeleo, ni janga linalosubiri kuwa tena. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.